Nitumie pia nafasi hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa namna alivyoweka mkazo katika kuimarisha sekta ya afya nchini. Uwekezaji mkubwa ambao umefanywa hapa ni mfano tosha kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amedhamiria kuleta mabadiliko makubwa katika sekta hii muhimu. Ni ukweli usiopingika kwamba makuzi ya kiuchumi na maendeleo yake katika dunia, katika nchi yoyote duniani hutegemea uimara wa afya za binadamu. Kama hautaimarisha na kama hautawekeza katika masuala ya afya yanayomhusu binadamu, inawezekana kwa namna moja ama nyingine tukashindwa kufikia maendeleo ya kweli. Tija kubwa ya ufanisi wa uchumi mkubwa katika dunia hutegemea nguvu kazi ya binadamu. Na kwa mantiki hiyo, maradhi na magonjwa mengi yanapokuwa yameambatana ama kumzonga binadamu na ambayo yanakuwa hayana majawabu, maana yake taifa linaweza likakwama kufikia malengo yake ya kubadilika na kukua katika masuala ya kiuchumi nchini. Kwa hiyo nimpongeze sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuliona hili, lakini kwa kuendelea kuboresha sana sekta ya afya hapa nchini. Na huu ni mfano tosha kwamba maboresho makubwa yanayofanywa katika kituo chetu hiki kikubwa cha NIMR hapa Mbeya na vituo vingine vyote 7 vilivyosalia katika nchi yote kwa ujumla na kufanya jumla vituo 8, ameendelea kufanya connection kubwa sana kati ya matokeo ya tafiti pamoja na uimarishaji wa vituo vya afya, zahanati, hospitali pamoja na hospitali zetu za kanda kama ambavyo mnaona leo hii. Na ni mfano wa kuigwa na unaoonekana hata hapa kwetu Mbeya, chini ya usimamizi mzuri pia wa Dr. Mbwanji, tumeendelea kutanua huduma za afya na hasa hasa kwa kupanua jengo kubwa sana ambalo litatoa huduma muhimu na kubwa kwa kina mama na watoto. Lakini naamini jengo lile litakuwa halina maana yoyote kama madaktari wetu hawatatumia tafiti kubwa zinazofanywa na kituo chetu cha NIMR hapa Mbeya na sehemu zingine za nchi ya Tanzania. Kwa hiyo matokeo ya utafiti yanapotumiwa, manake ndipo tunapata dawa bora, tunapata kinga bora, tunapata tiba nzuri na tunapata chanjo bora zaidi. Na wenzetu wameendelea kutafiti kama alivyosema Dr. Nyanda kwamba wametunza pia tafiti za miaka nyuma sana, lakini ambazo zinadhihirisha uhai hata wa seli ambazo wamezitunza huko. Hii inaonyesha wazi kwamba wanajifunza mwenendo wa tabia ya baadhi ya wadudu au virusi kadiri tabia nchi ama kadiri nchi inavyozidi kusonga mbele. Kwa hiyo wanaangalia miaka 20 iliyopita na sasa ikoje, na hii inatufundisha zaidi behavioral pattern ya hawa bakteria au wadudu kwa ujumla, na pengine zaidi kuangalia dawa ambayo inaweza ikawa inatibu zaidi ama maboresho zaidi ambayo yanaweza kuboreshwa ili angalau magonjwa haya yaweze kupata tiba nzuri zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wa Mbeya, na hasa hasa nimeona wazee wetu ambao leo mmehudhuria hapa, tutumie fursa hii kuwaambia na wengine wote ambao hawajahudhuria hapa leo kwamba NIMR ina msaada mkubwa na mchango wake mkubwa sana, na pengine watu sasa wajitokeze ili kuja kuona kwa macho mchango mkubwa ambao unafanywa na NIMR nchini. Lakini vile vile kwenu ninyi ambao mmehudhuria, tumeambiwa hapa kutakuwa kuna karibu siku 2 za kupima magonjwa mbalimbali. Kwa ni vizuri pia tukajitokeza, kwa sababu ni fursa ya bure, na ikiwezekana pengine upimaji huu ukiwa nje na siku hizi, inawezekana ukapima kwa gharama kubwa sana. Kwa hiyo nitoe hamasa kwa wananchi wote tuliohudhuria hapa kuhakikisha tunajitokeza vizuri na kupata elimu zaidi kwenye mabanda haya ya maonesho, ili angalau tuweze kufahamu tabia yetu ya mfumo wa maisha yetu ya kila siku, kufahamu magonjwa yanayoambukizwa na magonjwa yasiyoambukizwa, Na namna ya kuendelea pengine kujizatiti zaidi. Ndugu zangu watumishi wa afya na watumishi wa kituo hiki kwa ujumla, niendelee pia kuwatia moyo sana kwamba mara nyingi huduma kama hizi huwa zinakatisha sana tamaa, na hasa kwa madaktari, kama mkiona matokeo hayana au hamuoni matokeo sana, lakini endelee kuwatia moyo kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea kutumia nguvu zake zote kuhakikisha inawekeza sana katika sekta ya afya nchini. Na tumekwisha ona Daktari John Pombe Magufuli namna ambavyo ameboresha, namna ambavyo amehamisha hata bajeti ya afya kutoka fedha chache kwenda mpaka bilioni karibu 200 plus. Na kwa bajeti hizi za mwaka hii inayokuja itaendelea kupanda sana sana sana. Na nimemsikia, ingawa sio rasmi, kwamba anakusudia pia kuboresha sana sekta hii ya afya kwa kufungua viwanda ambavyo vitakuwa vinatengeneza mpaka madawa ambayo yataendelea kuimarisha afya za wanadamu hapa nchini. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba miaka hii mitano ambayo tumempatia ya kuongoza nchi tukayaona mabadiliko makubwa zaidi. Na yeye amekwisha sema kwamba hata sisi wakuu wa mikoa sio kwamba ametuhakikishia kwamba tutakuwa wakuu wa mikoa kwa miaka mitano kama ambavyo Mzee Ntinika amesema amekwisha teuliwa. Amekwisha sema hata sita kutuondoa. Na ila amelisema kwenye speech anapomwapisha waziri mkuu kwamba hata sita kumuondoa waziri mkuu hata sisi. Sasa kama mtaona waziri mkuu anaondoka, manake wewe usubiri kufukuzwa, anza kukimbia. Utakutwa huko huko. Kwa mimi niendelee kuwaasa wote kwamba tumepewa jukumu la kuhakikisha tunaleta matokeo makubwa kwa Watanzania wenzetu. Sekta hii ya afya kwa miaka mitano ya nyuma, kabla hii miaka mitano mingine, huduma hizi zilikuwa zinatoa huduma nzuri, lakini uzuri umeimarika zaidi kipindi tena cha miaka mitano. Kwa hiyo tunaamini tena kipindi cha miaka mitano mingine uzuri utaimarika zaidi na utaimarika maradufu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR ni taasisi ya utafiti iliyo chini ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Uanzishaji wa NIMR ulitokana na hitaji la serikali kuwa na chombo cha kutoa taarifa za kisayansi zinazohitajika katika ukuzaji wa mbinu bora za matibabu, kinga na udhibiti wa magonjwa nchini. NIMR kupitia mamlaka yake ina majukumu makuu mawili. Jukumu la kwanza ni utafiti, ambapo inaratibu ufanyaji, ukuzaji na utekelezaji wa tafiti za afya na pia usambazaji wa shahidi za tafiti zinazopatikana na kutathmini matokeo yake. Jukumu la NIMR la pili ni la udhibiti na ufuatiliaji wa mwenendo wa ufanyaji wa tafiti za afya kwa niaba ya serikali ya Tanzania. Mwaka huu 2020, NIMR inafanya maadhimisho ya miaka 40 ya utendaji kazi wake na kilele chake kitakuwa wiki ya kwanza mwezi ujao, yani tarehe 4 Disemba. Toka kuanzishwa kwake, NIMR imekuwa na mabadiliko makubwa sana. NIMR mwanzoni ilikuwa na vituo vinne katika mikoa ya Tanga, Mwanza, Tabora na hapa Mbeya ilikuwepo Tukuyu. Na sasa hivi taasisi ina vituo vikubwa vya utafiti 7 na vidogo 7 katika mikoa 8 ya Tanzania bara ambavyo vinaratibiwa na makao makuu ambayo yako Dar es Salaam. Kituo cha NIMR Mbeya ni kituo mojawapo ambacho kulingana na jiografia yake kinahudumia mikoa ya Nyanda za Kuu Kusini. Mheshimiwa mgeni rasmi, kituo cha utafiti cha NIMR Tukuyu kilianzishwa kama kituo kidogo mwaka 1982 kutoka uliokuwa mradi wa taifa wa utafiti wa magonjwa wa ugonjwa wa usubi, River Blindness, uliotekelezwa na Wizara ya Afya tangu mwaka 1976. Mwaka 1991 kilipewa hadhi ya kuwa kituo kikubwa. Kuanzia mwaka 2015 kituo cha NIMR Tukuyu kilikabidhiwa kiendeshaji kuwa chini ya kituo cha NIMR Mbeya.
Aidha, kituo kimekuwa kishirikiana karibu na wadau mbalimbali. Tumekuwa na ushirikiano katika tafiti mbalimbali na hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya, Hospitali ya rufaa ya mikoa ya Mbeya na Songwe pamoja na vituo mbalimbali vya afya katika mikoa hii. Na sasa hivi tumepanuka zaidi, tunafanya nyanda za juu kusini mikoa yote. Lakini pia tunashiriki katika kazi za kitaalamu, yani technical working groups ambazo ziko chini ya Wizara ya Afya, hasa katika program ya kifua kikuu pamoja na ukimwi. Na tumeshiriki kuandaa miongozo mbalimbali ya kitaifa, na tunashirikiana pia pamoja na Tume ya Taifa ya Kudhibiti Ukimwi TACAIDS kwa karibu. Lakini tumezidi kuwa na wigo mkubwa wa kushirikiana na mashirikiano ya kimataifa katika nchi ya mbalimbali za Afrika, Asia, Ulaya pamoja na Marekani. Nizungumze tu kwa ufupi kuhusu mradi mmoja wa EMIN ambao ulifanyika mwaka 2006 hadi 2010 chini ya ufadhili wa Jumuiya ya Ulaya. Huu ulikuwa unafuatilia matokeo ya huduma mpya na utekelezaji katika jamii na ulilenga katika kuboresha elimu ya wafanyakazi wa vituo vya afya katika ngazi ya zahanati kwa kuwapatia mafunzo mbalimbali katika mkoa wetu wa Mbeya kabla haijagawanyika pia mkoa wa Songwe. Mradi huu tuliweza kukarabati au kujenga upya na kununua vifaa vilivyopungua au kuonekana chakavu katika ngazi ya zahanati. Tuliweza kuhudumia na kujenga zahanati 17 katika mkoa wetu wa Mbeya, na baadhi ya zahanati hizo zilizonufaika ni kwa mfano Uhambule, Simambwe, Ndaga, Utengule, Usongwe, Mshewe, Njelenje, Isangati, Mlowo na Itaka kwa sehemu. Lakini pia tulishiriki katika kukarabati na kujenga madarasa mawili ya chuo cha madaktari wasaidizi cha Mbeya ambapo kwa sasa kinajulikana kama Chuo cha Afya na Sayansi ya Shirikishi Mbeya. Lakini tuliweza kukarabati maabara ya microbiolojia ya hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya kwa wakati huo.
Ndugu zetu wa NIMR tunawashukuru sana kutukutanisha kwa sababu wanazungumza kuhusu afya zetu. Ukienda kwenye mifuko ya bima ya afya, 40% ya matatizo wanayoyalipia saizi ni magonjwa yasiyo ya kuambukizwa ambayo yanaepukika. Kwa hiyo niwaombe na mimi katika kumshukuru mgeni rasmi kwamba sisi wananchi tufuate yale aliyoyasema, tuyatekeleze, ikiwa ni pamoja na kuja kupima afya zetu, ili kama kuna tatizo ligundulike likiwa mapema, na mwisho wa siku tuweze kuwa na afya nzuri sana. Nikushukuru sana sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mgeni wetu rasmi, na nikitarajia kwamba utaendelea kutuhamasisha katika maeneo haya ili kwamba tuweze kuwa watekelezaji sasa wa matokeo ya hizi tafiti ambazo zinafanyika, na sisi wananchi tubadili mfumo wa maisha ili kuipunguzia pia serikali gharama kubwa ambayo inaingia katika matibabu ya magonjwa ambayo yanaweza kuepukika. Baada ya
Naitwa Godlove Mbwanji. Katika masuala ya utafiti, kwa nafasi yangu kama mkurugenzi wa hospitali na kuwa pia mwenyekiti wa bodi ya maadili ambayo yenyewe ndio inayotoa vibali vya tafiti mbalimbali zinazofanywa katika nyanda za juu kusini, tunaita MREC, ambayo inaangalia kwamba je, utafiti huu unaokwenda kufanyika una faida zipi, lakini vipi namna ambavyo unaweza ukaathiri utu wa mtu, kwa sababu huko nyuma, miaka ya nyuma kulikuwa na swala la kwamba unafanya utafiti lakini unaenda unadhalilisha watu, labda pengine unawafanyia vitendo ambavyo haviendani na maadili ya nchi yetu. Kwa kazi ya bodi hii ni kuangalia mambo kama hayo, lakini pia ndani ya ile bodi tunapaka kiongozi wa dini, yaani viongozi wa dini kazi yao wao ni kuangalia kwamba tafiti zile haziathiri imani za Watanzania katika dini zao, ili ukifanya ule utafiti basi uweze kutoa matokeo chanya, lakini kuzingatia kwamba hakuna mtu anashiriki kwenye ule utafiti kwa kulazimishwa. Sasa hii ni muhimu sana kwa sababu wakati mwingine msipokuwa na bodi kama hizi, mtu anaweza akatoka aidha nje ya nchi akaja akafanya utafiti ambao mwisho wa siku ukadhalilisha utu wa nchi yetu, wa wananchi katika nchi yetu, lakini akatafiti vitu ambavyo vikawa vina athari katika masuala mazima ya usalama wa taifa. Kwa hiyo lazima sisi bodi yetu iangalie hivyo vitu vyote, unataka kufanya nini, kwa nini, faida zake ni nini, na je hiari wa mtu. Na ndio maana yule anayeshiriki kwenye utafiti pia tunataka tuhakikishe kwamba kuna fomu inayoonyesha kwamba ataeleweshwa nini kinataka kufanyika, na je kama yeye ameridhia au amekataa. Kama akiridhia ataweka sahihi yake pale na utafiti utaendelea. Kwa mfano mtu anachukua damu yako au haja ndogo, anasema anaenda kuifanyia utafiti, lazima ujue anaenda kufanya utafiti gani, Na mipaka ya ule utafiti ni ipi, na atafanyia nini ile sampuli atakayoichukua kwako.